Naona kuletea mechi 15 bora kuwahi kuchezwa kwenye kombe la dunia, fainali, yani fainali bora za kombe la dunia. Yani zilipigwa, kilipigwa kikapigika, game zilikuwa game tight nini, watu walikanyagana, watu wakapigiana, mpira mkubwa sana wa kuvutia kabisa ambao ni nadra sana kuuona. Mechi kali kabisa za kombe la dunia za kuvutia. Naona naanza namba 15. Namba 15 bana ni game ya Uruguay na Argentina ya mwaka 1930. Unaona hii bwana kilipigwa kinoma noma. Pigwa sana na mechi ilikuwa ni ngumu. Lakini mwisho wa siku Uruguay waliibuka kidedea kwa jumla magoli 4-2 baada ya mechi moja kuwa kali kinoma noma. Mechi ambayo haiwezi kusahauliwa ya mabwana. Sababu kumbuka wote wanatoka Amerika Kusini, ni Walatini hao. Kwa hiyo kama ni Walatini ukae ukijua kabisa ni wana mpira unaofanana. Kwa hiyo kilipigwa kwa kiwango kikubwa sana kwenye hii mechi na kombe likaelekea kule Montevideo, yani Uruguay. Pigwa sana hii mechi mwaka 1930 katika nafasi ya 15. Nafasi ya 14 ni Brazil na Czechoslovakia. Kabla ya Czechoslovakia haijatengana, unajua ilikuwa nchi moja. Sasa baadaye zikaja kwa Slovakia na Czech Republic. Sasa zilikuwa nchi moja Czechoslovakia, ilikuwa ni mwaka 1962. Wauaji wa hii mechi ilikuwa ni Garrincha. Unaona, piga goli Garrincha siku hiyo. Garrincha alipiga goli mbili. Hiyo mechi bwana, Pele alikuwa majeruhi. Sasa ni majeruhi ikapelekea yeye kukosa mchezo. Kwa Brazil akapata matokeo ya mabao 3-1 na kuchukua hilo kombe. Unaona, bonge la game. Ilipigwa katika nafasi ya 14 hiyo. Unaona? Tunakuja nafasi ya 13 ni Brazil na Ufaransa. Brazil na Ufaransa. Hii ngoma ilipigwa mwaka 98, 1998. Wengi mnakumbuka siku ile ambayo Zidane aliwaka sana. 1998. Wengine mlikuwa mmezaliwa, wengine bado, lakini wengine mliona live. Mmoja hapo bwana niliona live. Game ilikuwa ni ya kukumbuka sana kwa Zinedine Zidane na dunia ilimtambua pale. Alipiga goli mbili za heda. Piga heda mbili, moja akapiga petit. Moja ya mechi iliyosimua sana. 3-0 na kufa Brazil. Mechi ilikuwa ni kali sana. Ukienda YouTube utaikuta hiyo mechi. Iangalie mwanzo mwisho, angalia jinsi wanaume alikuwa hajiangushi, watu walalali, watu wapotezi muda. Kinakanyagwa. 3-0 na kufa Brazil katika mazingira ya ajabu kabisa. Lakini nafasi ya 12 wako Germany na Argentina. 2014 hiyo ngoma ilipigwa wapi? Ilipigwa Brazil, ilipigwa Brazil, ilikuwa Argentina na Ujerumani, ilipigwa Brazil pale. Ile mechi bwana, ukiangalia ilikuwa mechi kali sana kati ya Brazil na, yani kati ya Ujerumani na Argentina, sorry sio Brazil, Ujerumani na Argentina, not Brazil. Sasa hiyo mechi ilikuwa 2014. Ilipigwa dakika 120. Ilipata kuhudhuriwa na watu wengi sana. Mario Götze dakika za nyongeza mwanangu aliwaweka Ujerumani. Aliwaweka wa Argentina. Ni mechi ambayo Lionel Messi alilia sana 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 sana. Kwa sababu ilikuwa ni mechi ya ndoto zake kwamba angejua angechukua ile angeweza kuwa ni mmoja wa watu ambao wamechukua ile kuwa mchezaji bora wa ulimwengu, lakini alifungwa. Mario Götze anawaweka Argentina mechi hiyo na nafasi ya 12. Nafasi ya 11 ni mechi ya Argentina na Ujerumani 1990. Hii game bana ilikuwa ngumu sana. Nakumbuka mimi Ujerumani alipata penalti akafunga. Ujerumani baada ya kuungana sasa, maana alishakuwa Ujerumani mbili. Akafunga kwa bola penalti, lakini mechi ilikuwa ngumu sana, ikapelekea Ujerumani kuchukua kikombe katika mwaka 1990 nafasi ya 11. Nafasi ya 10 ilikuwa Brazil na Sweden bwana. Ilikuwa mwaka 1958. Bwana achana na hiyo mechi kabisa. Kilipigwa ikapigika. Akatoa Pele na miaka 17, alikuwa ni mtoto mdogo sana anacheza mashindano yale pale. Unaona? Akiwa na miaka 17 peke yake. Akiwa na miaka 17 anafanya miujiza, anapiga goli. Alipiga kama goli mbili hivi nakumbuka, na wakapata ushindi bao 5-2. Kwa hiyo alipiga alienda nyavuni mara mbili. Akawa mmoja wa wachezaji wenye kipaji wakiwa wadogo sana. Kwenye huyu mdogo sana anakuwa mchezaji bora sana kidunia miaka 17, unaona. Mechi ya 9 kwa ubora ni ya Italia na Ufaransa 2006. Hii bwana ilipigwa kinoma noma. Kumbuka siku ile Materazzi anapigwa kichwa na Zidane. Bonge la kichwa kidogo afe, itakumpasua moyo mwenzake, lakini mechi ilikuwa nzuri sana. Na mechi ile iliisha kwa Zidane, Ufaransa kumaliza wakiwa pungufu baada ya Zidane kumtandika kichwa, basi alitolewa kwa kadi nyekundu, nafasi ya 9. Na Matuta alienda kuamua. Goma ilikuwa 1-1. Watu wengi waliona kweli tunaangalia fainali na sio tofauti. Nafasi ya 8 Argentina na Uholanzi 1978, wakati Argentina akiwa mwenyeji. Ilipigwa sana. Unajua Uholanzi alilalamika sana hii mechi, Argentina alibebwa nini na nini, lakini ilipigwa sana na hatimaye Argentina kufa Argentina kushinda, alishinda ile mechi ya kupoteza, alishinda kwa jumla mabao 3-1. Uholanzi alipigwa. Unaona alipigwa goli 3. Sasa pale walalamika, unajua, walalamika sana. Walalamika kwamba namna gani vipi. Mario Kempes goli 2 alipiga. Lalamika kwamba jamaa alibebwa, lakini wewe jua tu alipigwa. Mario Kempes alipiga goli 2 mwenyewe. 3-1 walishinda wenyeji Argentina dhidi ya Uholanzi. Nafasi ya saba wako Uingereza dhidi ya Ujerumani mwaka 66. Sitaka nisahau ile ngoma ambao unakuta Ujerumani alipigwa goli 4-2. Ile goli moja alipigwa mpira kwa mwamba wa juu katoka kwenye chaki afu alikuwa goli. Refa akasema twende kati. Wakasema da, haina noma, lakini Ujerumani wakasema alizulumiwa. Geoff Hurst alipiga hat-trick siku hiyo. Geoff Hurst alipiga hat-trick ambao Mbappe alikuja kuclear nafasi kitu kama hicho. Finali mtu anapiga hat-trick Ujerumani na Uingereza 1966, na hatimaye Uingereza kuibuka kidedea. Bwana, nafasi ya sita wako Brazil na Italia mwaka 1970. Bonge la game, bonge la game. Mechi ilikuwa nzuri sana, ilipigwa sana na Italia alipoteza jumla ya goli 4-1. Wakati huo Carlos Alberto ndiye alikuwa anatamba pale, lakini Pele alifungulia karamu pale. Pigwa sana sana samba na hatimaye kushinda. Pele akionekana kuwa shujaa sana wa mechi. Alikuwa shujaa sana hiyo mechi kwa magoli ambayo kwa jinsi ya mpira aliocheza. Unaona Brazil na Italia 1970. Sogea nafasi ya tano namkuta Ujerumani na Hungary mwaka 1954. Ilikuwa ni kasheshe. Mechi ilipigwa, mpira ukakanyagwa, watu wakakanyagana. Lakini game ikaisha. Unaona? Unajua wakati Hungary wanacheza pale walikuwa ni unbeaten. Miaka 4 hajafungwa mechi yoyote ile. Miaka 4. Sasa miaka 4 ni mingi sana mtu kufungwa. Hawajapoteza mechi yoyote. Sasa siku hiyo ikawa ni mechi ya finali, watu wakajua kabisa kivyovyote Hungary wanachukua. Dakika 8 tu Hungary anaongoza goli 2-0. Hey, Ujerumani wakarejea huko. Wakapiga hata ile inaitwa comeback. Comeback ya kufa mtu. Wakashinda bao 3-2. Ilikuwa imeshangaza sana. Brazil na Uruguay mwaka 1950. Bonge la dude. Ilikuwa inapigwa mechi moja kali sana. Ileta shock ya ulimwengu. Uruguay ikamnyanyua Brazil kwa goli magoli 2-1 mbele ya mashabiki zaidi ya 200,000 pale pale Maracana Stadium. Pigwa mechi kali sana, lakini Brazil anapoteza wakipigwa kutoka Uruguay mwaka 1950 kwa mechi ngumu sana. Nafasi ya tatu inasimama mechi ya Ujerumani na Argentina 1986. Ile game ilikuwa ngumu sana. Diego Armando Maradona anakuwa shujaa sana kwenye mechi. Mechi ngumu sana. Ukiangalia mechi ushindi wa bao 3-2 sio mchezo. Mechi ilikuwa ni ya kukumbuka sana. Ujerumani na Argentina. Ilipigwa ikapigika. Unaona? Wakati huo ni West Germany. Hiyo mechi unajua finali akufunga nani? Maradona alidhibitiwa sana, lakini alikuwa ni mmoja wa influencer mkali sana kuhakikisha timu yake inapata matokeo. Hiyo nafasi ni ya tatu. Mechi ya pili kivumbi na jasho ilikuwa ni Brazil na Ujerumani 2002, ambako Brazil anaibuka mshujaa kwa magoli 2-0, Ronaldo anaenda nyavuni mara mbili. Fainali ya tatu mfululizo Brazil anacheza toka 94 fainali yeye, 98 fainali yeye, 2002 fainali yeye. Kilipigwa sana na hatimaye kuibuka na ushindi wa magoli hayo 2-0, lakini yote Ronaldo anakwenda kambani na kushinda kitabu cha dhahabu. Unaona? Anaweka rekodi ya kuchukua mara 5 Brazil. Nafasi ya kwanza ni mechi kati ya Brazil, ya Argentina na Ufaransa mwaka 2022. Tunakumbuka wote balala ile mechi. Kilipigwa kikapigika. Mbappe anapiga hat-trick. Anavunja rekodi ya Harsi mechi ya finali. Hiyo Messi naye alikuwepo. Kilipigwa kikapigika. Mechi nzuri sana. Hatimaye mikwaju ya penalti inakwenda kuamua nani achukue kombe, nani asichukue kombe. Hiyo finali naikumbuka sana ile bwana, mwaka jana hamna mtu alikuiona ile bwana. Watu wengi mliona bwana. Sio dhani kama kuna haja ya kupigizana kelele kwenye hilo. Unaona eh? Lazima ukumbuke hiyo finali. Ilipigwa ikapigika. Mimi nikwambie kitu kimoja, majina yangu ni Silas Faustin Nditi, nakutana tena wakati mwingine.